Kufuatia kubainika kuwepo kwa wizi wa vocha za mbolea ya ruzuku unaofanywa na wataalamu kwa kushirikiana na mawakala, serikali inakusudia kuhakiki mashamba na daftari la wakulima katika kila kijiji ili kubaini wakulima ambao wamesaini kama wamechukua mbolea wakati hawakuchukua. Kutoka Kigoma, mwanahabari wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Mpango huo umebainishwa na naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika, Mheshimiwa Christopher Chiza alipowatembelea wakulima katika vijiji vya Mwamira na Kazuramimba katika wilaya ya Kigoma, ambapo imesema kupitia utaratibu huo watabaini mashamba yaliyowekwa mbolea na ambayo hayakuwekwa mbolea, na kwamba serikali inatenga pesa nyingi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini watu wachache wamekuwa wakijinufaisha kwa kuwalaghai wakulima.
Sisi lengo ni kwamba uzalishaji uongezeke, lakini itatusaidia nini kama tunaongeza mabilioni alafu ile mbolea haikukufikia? Sasa tutakachokifanya baadaye, tutakuja wale wote waliotia sahihi, tutakuja, Bwana Musa, ulitia sahihi hapa, twende shambani kwako kanionyeshe. Si umetia sahihi? Sasa nionyeshe palipokuwa na mbolea, sitaona.
Hiyo ndio nzuri.
Tukiona mahindi ya njano, we bwana, kwa nini umetia sahihi, umechukua mbolea umeuza?
Kwa mujibu wa afisa kilimo katika halmashauri ya Kigoma Bwana Daniel Kamwela, pamoja na kuweka taratibu nzuri za utoaji wa mbolea ya ruzuku, bado viongozi wa vijiji wamekuwa wakikiuka taratibu hizo kwa kushirikiana na mawakala.
Mbolea isitolewe kama wakala hayupo na mbolea pale na mtendaji awe na vocha pale. Kwa hiyo anapotoa mbolea, anapotoa hela yake, anakabidhiwa mbolea na vocha na saini pale, yeye anaondoka na mbolea.
Sasa
Kwa upande wao wakulima wamemweleza naibu waziri kuwa pamoja na kuandikishwa hawajapata mbolea, ambapo wameomba kupatiwa mikopo itakayosaidia kupanua mashamba yao na kulima kisasa zaidi.
Make unafika pale kwanza unakuta jina lako limeshasainiwa. Unaona?
Nani katia sahihi?
Sijui. Wewe unapoendelea kuwahoji zaidi unasema mbona palishatiwa sahihi? Na mimi nasema kama palishatiwa sahihi, ni mimi nimetia sahihi. Kama nimeshatia sahihi, mbolea iko wapi?
Kwa hiyo tulijaribu kusema kwamba serikali kama serikali basi ingeangalia sisi wa hali ya chini. Kwa sababu ukinikopa nikalima kilimo bora na nikafanikiwa, kwani nisirudishe ile gharama? Yote hayo tumeshazungumzia tu, lakini mafanikio hamna. Tunashukuru labda kwa leo kwa kuwa umefika.
Kutoka Kigoma ni Deogratias Nsokolo wa ITV.
Serikali imeandaa mpango wa kitaifa wa kuhakikisha nchi inakuwa safi, ambapo kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi ya kila kaya italazimika kufanya usafi kwa saa 1 asubuhi hadi saa 4, ambapo mkakati huo utazinduliwa na makamu wa rais Dr. Gharib Bilali. Amesemwa na waziri wa mazingira Mheshimiwa Dr. Teresa Luoga wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mpango huo ambao utasaidia kupunguza tatizo la uchafu hasa maeneo ya mijini.
Na ninaamini halmashauri na manispaa zote Tanzania wameshatunga sheria ndogo kwa utekelezaji wa upotovu huu wa kutupa taka. Kwa hiyo kama halmashauri na manispaa wameshaweka sheria, basi naomba hizo sheria zianze kufanya kazi. Siku moja nimesikia watu wa Morogoro wakisema kwamba mtu Morogoro akikojoa tu ni shilingi 50,000. Kwa hiyo naomba tuige huo mfano. Lazima tuweke penalty kwa uzembe, kwa sababu watu wanatupa taka kwa uzembe. Watu wanaosafiri, watu wa mabasi lazima wahakikishe kwenye mabasi kuna mifuko ya kuwekea takataka au container za kuweka takataka, na hizo takataka zihifadhiwe mpaka basi inapofika mwisho wa safari zitupwe sehemu zinazotakiwa.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipima joto lililohoji kero ya maji maeneo mbalimbali nchini. Je, zinapewa kipaumbele katika kuzipatia ufumbuzi?
Kwa kweli kero za maji maeneo mbalimbali nchini kipaumbele, sababu serikali yenyewe haina mpango maalum ya kufanya zile mbinu ili wananchi wapate maji vizuri na kuhifadhi maji ya sehemu. Kwa kero ya maji hazipewi kipaumbele. Mpango mbovu wa serikali. Serikali ikiwa na mpango mzuri, kero ya maji itakuwa imekwisha kwa wananchi.
Hazipewi kipaumbele, sababu kero ya maji katika nchi yetu hii ni tatizo kubwa sana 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 sana. Ukija kuangalia kina mama vijijini, ukienda huko Singida, jinsi wanavyohangaika maji wanayokunywa, hata mwenyewe utalia, yaani utalia, machozi yanakutoka. Nimekwenda mimi, kuna sehemu moja Singida, Wanaita Manyoni, hiyo sehemu hiyo wanaita kijiji gani kile? Wanago nani Sasavya, ng'ombe wanagombea maji na binadamu, hiyo kweli eh?
Na unadhani kukosekana kwa maji labda kunarudisha maendeleo nyuma?
Vibaya sana. Mtu anatoka kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 6 saa 7 hajapata nani maji, unafikiria atafanya maendeleo gani?
Hazipewi kipaumbele kwa sababu viongozi waliokuwa katika mamlaka hiyo hawahusiki zaidi, hawafuatilii, kwa sababu kuna sehemu zingine kuna vyanzo vya maji lakini havipatiwi ufumbuzi wa kuweka kipaumbele katika huduma hiyo ya maji.
Kwa nini? Kwa unadhani kipi kifanyike?
Wafuatilie vyanzo vya maji jinsi vilivyo na maji yanaweza kupatikana.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililouliza kero ya maji maeneo mbalimbali nchini, je, zinapewa kipaumbele? Mimi ni Emmanuel Buhohela. Tujiunge na wenzetu wa studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante Emmanuel. Hapa studio, asilimia 87 ya waliopiga kura kujibu swali letu la kipima joto lililohoji kuwa kero mbalimbali za maji nchini, je, zinapewa kipaumbele katika kupatiwa ufumbuzi, wamesema hapana. Kwa upande mwingine, asilimia 13 wamesema hawajui, wakati wamesema hakuna waliosema ndio. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutaletea habari za Afrika Mashariki.
Karibuni tena kina mama. Vesti yako hii hapa.
Kaka samahani. Kwa nini unanipa risiti hii? Kwa nini usitumie kifaa kipya cha TRA?
Mama, usilete kujua kwingi hapa.
Kwa makini na kauli zako kaa ukijua tunajua. Kwa nini unataka kuinyima serikali kodi?
Kivipi?
Tunajua TRA wameanzisha mfumo mpya wa kuweka hesabu za mauzo yanayoambatana na kodi ya ongezeko ya thamani kwa kutumia mashine hii hapa.
Ndio.
Tena itakuwa rahisi kwa TRA kutoza kodi sahihi. Watu wa supermarket wana mashine yao, wafanyabiashara wakubwa na wenye viwanda wana mashine yao, na wauzaji wa rejareja wana mashine yao. Tena imeanza kutumika rasmi kisheria. Kila mfanyabiashara mnatakiwa mwanze kuitumia.
Halafu baba, hizo mashine zina uwezo wa kutunza kumbukumbu zako za mauzo kwa miaka 5 na gharama ulionunulia hiyo mashine urejeshwa kwako kwa njia ya punguzo katika VAT, yaani input tax. Haya, tupe listi yetu.
Hiyo ndio yenyewe.
Kutoa na kutodai risiti ni kosa.